Mambo. Swebe alikuwa ananiuliza Kivurande ni wa mkoa gani?
Wow. Tanga mjini, ila mimi ni Mbondei.
Umeona
Wabondei ni Tanga sehemu gani?
Muheza.
Muheza. Na mjini ni mjini.
Muheza.
Yeah.
Mjini kule Wadigo wengi kule. Wadigo Wagunya.
Eh.
Kuna kijiwe nilikuwa nimekaa, kaka mmoja ananibishia, ananiambia nakwambia Tanzania nzima wanawake wa Tanga ndo wanajua kupika kuliko wanawake wote Tanzania. Nikamuuliza wewe wa wapi Tanga? Akasema ah, unatetea vya kwenu.
Wanakwambia kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Ni kweli.
Bwana yule baba akanitolea povu. Nikamwambia sawa, kila mtu ana asili. Kuna mtu kulingana na asili yake anaweza kuambia chakula cha kwao kitamu kuliko cha kwenu.
Kuliko chakula cha mtu mwingine yeyote.
Ehe, wewe wa Tanga.
No.
Hii wewe na unaungana na huyu baba au wewe una la kwako?
Naweza nikapingana naye ama naweza kwenda na sawa, kwa sababu unajua kila sehemu kama ulivyosema, kila mkoa una asili yake. Tanga ina asili yake, Dar es Salaam ina asili yake, Mbeya ina asili yake. Labda yeye katika maono yake ameona hicho kwake ndo kiko bora zaidi.
Atakuwa kuna mtu kamshika nyota wa Tanga huyo.
Si umeelewa? Lakini pia inawezekana pia kama ni kweli kwa kitu chenye, kwa sababu vyakula ambavyo vinavyopikwa sehemu za pwani zaidi, sizungumzii Tanga peke yake, sehemu za pwani, sehemu za mwambao vinakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinasamika, yani vinapikwa katika uhodari zaidi, ambavyo vinatumia nazi na vitu vingine.
Mwambao. Nazi inawabeba.
Tofauti
Hawa wanavitisha watu wa Tanga.
Nazi inawabeba.
hapana. Yeah, unajua
Tuna ugali nazi upo.
Yaani hadi ugali nazi hapa.
hata haina uji wa nazi upo, lakini ugali sa hakuna nazi, lakini pia inatokana na mboga zenyewe pia ambazo zilivyo pia.
Hadi uji wa nazi. Hata ugali. Kinyerezi, majirani zako kina nani Kinyerezi? Au pengine huwajui?
Si wajua.
Ha.
Umeona sasa huyu anaishije?
Sasa ikitokea umepata bahati mbaya unaishije?
Eti. Umevamiwa. Majirani Majirani hawakujui.
Au ndo unapiga simu kwa watu tena uwatie ubaya saa 7 za usiku. Halo, umevamiwa huku, mtu yuko zake Magomeni.
Siwezi kukosa majirani, lakini unajua ile sijui nizungumzie mazoea sana, sina kivile, lakini majirani wapo.
Mimi nataka kujua sasa yale mazingira ya unapoishi na watu waliokuzunguka.
Unataka unataka kujua vipi?
Nisimulie. Pale Kinyerezi.
Yaani mnaishije pale Kinyerezi?
Labda nyumba yako iko hapa, inayofuatia labda iko kwenye roundabout kule.
Kule.
Hamna.
Ujirani ukoje pale?
Yaani kule tunaishi vizuri kwanza, kwa sababu nyumba zetu zilivyo hazijapakana sana wala haziko mbali sana. Ni nyumba ambazo yani, kwa nini mpaka nakwambia kwamba ujirani kidogo inakuwa ni kwa sababu kule kila mmoja yuko kwake.
Ni shida.
Yaani sio kama nyumba za huku labda Magomeni, Kinondoni, ukitoka hapo utamkuta yule, utamkuta yule kwenye kibaraza cha umbea, mnaonana kwa mbali sana.
Ala. Kwa mnaonana kwa mbali.
Tena muda ni labda kwa bahati mbaya unatoka kazini au unatoka kazini ndio mmegongana, vipi jirani, fresh, tushamaliza. Kwa sababu kule kila mmoja ana geti lake, ana nyumba yake.
Yuko getini.
Na maana ukitoka huko na gari yako, umeingia kwenye nyumba yako, umejifungia. Hakuna kumtafuta mchawi wala mbea. Na kile ndio kitu ambacho hata mimi mwenyewe pia nimekipenda, kwa sababu sipendi pia bugdha, afu sipendi ule umbea umbea na uongo wa watu.
Ha. Ha. Ha.
Kuna mazuri yanatokea, huwezi kusema utakaa moja kwa moja usijuane na jirani. Kama mlivyosema, lazima ujuane nao, lakini unajua kuna ile kusalimiana, vipi, mmeamkaje, fresh.
Ndio.
Lakini sio hapo ndo kazi.
Unawajua majina ya majirani zako? Labda ile nyumba ya mzee fulani, nyumba ya mzee fulani.
Hapana.
Mjumbe wa nyumba kumi kumi unamjua? Mwenye
Namjua,
Huyu
unamjua?
namjua.
unaweza hapo anapokaa unaweza kukuta hata baba mwenye nyumba yake hamjui. Alimalizana naye kwenye simu tu. Hebu tuma kwenye simu, alimalizana na dalali, dalali fresh fresh.
Namjua mwenye wangu, namjua.
Mjumbe unamjua?
Yes, namjua.
Haya. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Hapo ndo kazi.
Umeona kazi. Anakusikiliza sasa hivi.
Maana kuna wakati atakufika utaambiwa nenda kwa mwenyekiti.
Yeah, ni kweli. Kweli. Ya, na kwa unajua kutokana na yani sijui nizungumze nini, kwa sababu mimi mwenyewe jinsi ambavyo nimejiweka ni mtu ambaye napenda hivyo vitu, yani napenda, sipendi ile
Kujuana sana.
kujuana sana, na pia sipendi yani ile sijui nizungumze zogo au nini, yani napenda sana kutulia kila tulivu, yani
Sehemu tulivu.
Utulivu, okay.
ndivyo nilivyojitengenezea.
Kabla ya kukaa Kinyerezi kuna mazingira ulishakaa ambayo mmezongana.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia life ile na hii, ipi umeipenda zaidi? Ile ya ujirani wa sana na hii ambayo haina ujirani.
Nimependa sana ya Kinyerezi kwa sababu ni maisha ambayo yako tofauti sana, ni maisha ambayo unaweza ukaishi wakati, yani unaweza ukaishi yani muda wote ukiwa na furaha, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza hujiingizi katika makundi ambayo hayana msingi, pili hujiingizi katika umbea ambao hauna mpango wowote, tatu unakufanya kwamba Una feel kufanya kazi wakati wote.
Okay. Mfano umepata dharura sasa unahitaji msaada wa majirani, unawafikiaje?
Nimekwambia wapo, kama mwenye nyumba yupo, na kwa sababu mwenye nyumba naye ana nyumba yake pembeni, na jirani ana nyumba yake, nyumba yangu na nyumba ya nyumba yangu kuna nyumba nyingine.
Ah. Mhm. Jirani hapo. Mm.
Wapo. Hata nilipofanya kisomo walikuja majirani zangu.
Mm.
Mhm. Kwa hiyo nikuelewe kwamba majirani wapo ila tu hamjataka kufatana fatana ile kijirani.
Yes. Yeah, yani ile hakuna hiyo kwangu hiyo.
Jamani lazima fagiwa. Mm.
Majirani wa chumvi kule hawapo.
Hamna.
Hakuna hiyo kitu.
Sawa, mi ndo nimejua kwamba ule wimbo Mahaba ya Dhati original kabisa.
Eh. Eh.
Maana kuna ambao walirudia marehemu Nasma Hamisi wa kidogo, kuna ambao walirudia Raisi.
Ndio.
Sasa kuna OG wenyewe.
Recipe ya OG.
OG.
Ndio nimejua kwamba kumbe mamake aliuimba ule. Kumbe na mama musician bwana.
OG.
Oh yeah, yani katika familia yetu sisi wengi ni wanamuziki. Kwa sababu mama, shangazi, baba, mama mkubwa.
Baba.
Mm.
Yes, hata mama, hata baba alomoa mama sasa hivi pia naye mwanamuziki vile.
Ah.
Safi. Kwa umetokea kwenye mziki, yani mziki ni maisha kwenu.
Ndio
Yes.
yeah.
Okay.
Muziki kama vile kitafuno asubuhi cha chai, mchana utapiga na wali, usiku ndio hivyo inavyokuwa.
Mimi mwenyewe mgeni si ajui.
Lakini Kivurande nakumbuka wakati tunakutana kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ile bendi ya Kibao Kata ya Maisha ile.
Yes.
Unakumbuka?
Mm.
Afu baadaye ndo nikakusikia na wimbo wako umetoa yani wa Moyo Nafsi Yangu.
Ndio. Ilikuwa nafsi yangu. Yes.
Ni wimbo mzuri sana.
Sana sana.
Asante.
Ni wimbo mzuri sana. Ujue kuna namna fulani mziki wa kitaarabu fulani ambayo inaenda kwenye miduara au miduara kwa ujumla yake kama haipo.
Yeah.
Na wasanii wanaoimba mziki ule hawapo.
Ni kweli.
Kwa wewe ukawa kama umeleta kitu, umerudisha mduara, lakini si tu kuurudisha, umeuleta na ladha
Nimerudisha. Yes.
Ladha nyingine kabisa.
nyingine.
Ni kweli.
Ehe. Nataka kujua achievement kubwa au mafanikio makubwa ya ule wimbo.
Mafanikio.
Shukrani zote ziende kwake Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Sawa.
Lakini pia ziende kwake mama mzazi pia. Kwa sababu na mama pia asingetoa ridhaa yake, nisingefikia hapa ambako mimi nimefika.
Mm. Mm.
Lakini pia tatu ifike kwa mashabiki ambao wamepokea muziki kwa kujua kwamba Kivurande ni mwimbaji na ni muziki mzuri ambao umefanyika.
Mm. Mm.
Kwanza pia umenipa mafanikio, kwanza kunitambulisha.
Mm.
Mm.
Ukiacha faida, lakini pia umenitambulisha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Hilo ndo kwanza la msingi hilo. Mm.
Na kuna rika tofauti tofauti ambao wanapenda muziki wangu. Unajua muziki wangu mimi hauna matabaka.
Mm.
Tofauti na muziki mwingine, mtu mwingine anapenda, mwingine hapendi. Lakini muziki wangu mimi unapendwa na mtu wa aina yoyote, awe mtoto, kijana, hata wazee.
Mm.
Kwa sababu naimba kitu ambacho kina maadhi ambayo yako ndani, naimba kitu ambacho kina ukweli, naimba kitu ambacho kina burudani na kinafundisha pia.
Mm. Mhm.
Yes. Ndio mafanikio ambayo nimeyaona pia, ukiacha hivyo, lakini pia mafanikio mengine yamenipa, siwezi
Okay.
Mm.
kusema uongo.
Mpata riziki.
Yeah, riski ipo.
Alhamdulillah, safari za nje kupitia hizo nyimbo zangu, alhamdulillah, nje ya mikoa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa nini niseme uongo? Japokuwa sijapata kile kikubwa, lakini ndo mwanzo wa kupata kikubwa.
Mm. Mm.
Mm.
Na imekupeleka mpaka unaenda kukaa kwenye nyumba ambazo hamuombani chumvi.
Ndiyo, Kinyerezi huko.
Yote ni mafanikio
Eh.
Sema huyu jamaa yumo.
Ndio ukweli wa mambo.
Ndiyo, ndiyo.
Sema huyu jamaa yumo.
Kabisa.
Yaani wewe unachukua vitu kwa jumla.
Eh.
Akijaza ndani kajaza. Wewe umeni overtake.
Toa wimbo basi. Eh.
Kivurande tufanye ngoma moja. Moyo kama maji iliyo mambo zote parara.
Unagaragara.
Napiga mimi wewe.
Mm.
Usije ukawachekesha walonuna sasa hizi.
Saizi wacha wafurahi.
Watu washakula biriani zao.
Unajua kila kitu ni hatua.
Na kweli.
Yeah.
Safari ya umbali wa makilomita unaanza na hatua moja.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa wewe kama umetoa ule wimbo na umekupeleka hatua nyingi zaidi, ni kitu kikubwa sana kwako.
Kweli.
Na pia kila mwanamuziki ambaye anaamini ana kipaji anataka utambulisho, watu wamtambue hata kwa wimbo
Ni kweli.
Mmoja.
Mmoja tu.
mmoja. Kwa hiyo
Yaani kama mimi ulivyonitambulisha, pia ukanipa mke nje ya Tanzania.
Hey! Bana, kwa hiyo kwenye mziki mnene unapanda na wife pia.
Mke wangu aishi hapa, sema kwamba nimempa nje.
ngoja kwanza, amekwambia nje ya nchi.
Yuko nje nchi.
Ngoja, hebu ilikuwaje?
Wow.
Ilikuwaje kwaje?
Acha huyo.
Umesema wimbo umekupa mke. Yaani ulimpataje?
Ina maana usinge
Afu ukizingatia hayupo nchini, yupo nje.
Na wewe naye mvumilivu masiku yote haya.
hayupo nchini. Yapi?
Haya masiku mama yuko nje.
Makubaliano.
Sema sasa hivi kwa mitandao inawezekana.
Sobe, mbona unanirusha? Nataka kujua wamepatanaje patanaje.
Tumekutana wakati nimesafiri.
Ehe.
Nimeenda huko, nilienda Oman kwenda kufanya kazi,
Wow.
Atakuwa Mwarabu.
basi.
Sasa atakuwa Mswahili. Huyu ajabu. Tukakutana huko basi. Ndio kama hivyo tena.
Yaani kakuona tu, alikuwa anakuimagine kwenye wimbo, hajakuona.
Yes, kwa sababu ngoja mimi siwezi kusema unafiki. Unajua mimi hasa katika nchi za watu kama Oman au Dubai sehemu nyingine, tofauti na Tanzania. Kama utatembea utakutana na kina Hamida hapa, utamsimamisha Hamida njoo tuongee sini 1 2 3. Huo ni uongo. Kwa Oman huyo huwezi kupata nafasi hiyo. Na maana akitokea mwanamke, ujue katokea yeye kukupenda mwenyewe kutoka moyoni mwake
Ni
Ndio.
natural.
kweli, ni kweli.
Pasi wewe mwenyewe kujua kinachoendelea, baadaye ndio mnaanzisha mahusiano. Lakini ni tofauti eti mwanaume mfuate, hakuna Oman. Huo ni uongo.
Tena Mwarabu kwa ngozi zetu hizi, ngozi za kuzaliwa nazo.
Tena
Tena sio waongo kwenye mahaba wale. Wale wanaitana habibi.
Kwa hiyo sasa yule habibi wako yeye ndo alivutiwa na wewe.
habibi. Yes.
Ehe.
Kama nilivyokuambia,
Kwa hiyo umefunga ndoa hapo ulipo mmeoana.
tayari nina mwaka mmoja katika ndoa yangu.
Ah, hongera Kivurande.
We Kivurande huyo.
Eh.
Kibaba hichi kimejipita.
Au mnataka muone pia?
Tuonyeshe picha.
Tuonyeshe na picha bwana.
Naombea pia.
Habibi, habibi.
Huyu.
Amuitani hawaitani hani hawa.
Unamwimbiaje huyo habibi? Huko ni habibi.
Wao ni habibi tu. Mashallah. Ah. Kivurande hapa ukiachika unagaragara na wewe.
Ndio maana wimbo ngoja.
Tena wewe utagaragara kwenye tope. Muone vizuri. Muone kwa karibu.
Mtu kashikwa nyota hapa.
Piga kamera sana tafuta muda.
Usije ukaja kufanya mambo ya yule bwana wa Hamida wewe.
Hawa.
Huyo akikuacha unagaragara Kivurande. Uongo?
Hata na yule itakuwa zaidi ya mara mbili ya yule.
Huyu anagaragara kwenye tope.
Uhondo.
Mke Oman,
Eh.
Yes.
wewe Tanzania.
Na utaweza.
Utaweza?
Yes.
Kwa hiyo katika huu mwaka umeona una mudu.
Yaani kabla ya ndoa tuna make mahusiano yetu yalikuwa yanza mwaka 2017. Wakati nilipopata safari ya kwenda kule, afu nikaondoka nikaenda Dubai, nikatoka Dubai nikaenda India. Wakati narudi India sasa kishondo tukaanza mahusiano. Na maana sasa hivi piga mahesabu 2000 na ngapi sasa hivi?
Ah, okay. Kwa hiyo una tatizo.
Hakuna tatizo lolote.
Uko fresh.
Sasa wale
Maana wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
hamna, wale ndo wenye Oman Air. Huyu akitaka kwenda tu si huyu kaoa sehemu mchezo mchezo nyinyi jamani. Huyu kaoa anataka kwenda asubuhi, jioni anarudi.
Familia bado haijaanza kupata wa kwanza, wa pili watoto bado.
Hamna bado sija nani kwa sababu hatujapanga bado hiyo mipango. Unajua kila kitu sasa hivi sio kama zamani watu wanani sasa hivi kwenda kwa mzazi wa mipango, si ndio?
Sasa hivi mna enjoy wewe.
Kweli.
Sasa hivi tuna enjoy kwa tunakula bata nini.
Mfurahie ndoa kwanza.
Ndio maana hata namkaribisha pia bwana mkubwa hapa.
Kweli. Maka ukiwa
Twende zetu Ramadhani tukale kule.
Swebe.
wewe Kivurande, mimi niende huko kwa shemeji.
Sinataka wanne shughuli.
Kwa kweli. I say, mimi nitaosha hata vyombo kule. Mimi sijipunjaji.
Si umemuuliza kama yule dada ana dada au mdogo?
Si ndo nikienda nikienda nitakuwa mtiifu.
Ndio utayajua ukienda.
Hii unjui mimi wewe.
Ila mkeo anakusikia uko nje.
Eh?
Mke wako.
Anajua mimi naruhusiwa wake wanne.
Umeanza leo? Umeanza leo? Oh, shauri yako. Huu wimbo ni wa mahaba ya mume kwa mke.
Yeah,
Yes, ni kweli.
Ya.
katuimbia sisi waume.
Kwa hiyo hapa umewatarget waliooa.
Kuna mtu alipaniki lakini.
Hii.
Kuna mtu alipaniki.
Kwamba
Oh, mimi kwani sisi wengine sisi tumeoana kimya kimya sijui nini.
mimi mwenyewe mke nimeolewa.
Mimi mwenyewe basi sawa, sisi tunajua hata kama ilikuwa kimya kimya.
Ndio.
Lakini sisi tamu ya mke tunajua sisi waume.
Ndio. Wewe mume wa mtu tena.
Ndio maana pale sasa mama naumia, wewe unaambia pole utazoea, yani kidogo kidogo akishazoea wala halalamiki tena.
Unaambia nini mashabiki wako tumalizie hapa maana wimbo ndo huo. Tamu ya mke.
Kwanza nawapenda sana. Nawapenda kwa sababu wananisapoti vyema. Lakini pia nawaambia kwamba waendelee kunisapoti wasikate tamaa. Ili niweze kufanikisha ili lengo ambalo mimi nalitaka, kwamba wajue mziki wetu wa Tanzania ni mziki gani. Lakini vile vile pia wakazi wa Tanga, tamu ya mke ndo hiyo inakuja kwa mara ya kwanza katika show kubwa
Inakuja huko.
Ya mziki
Mziki.
ya mziki mnene.
mnene. Habari wanayo Tanga.
Naitwa Dina Marios, nilikuwa na Kivurande hapa, Swebe Santana, RDJ Musa. Tukutakie weekend njema. Asante.